Mama, wewe uliyevaa kitambaa cheusi hapo, njoo. Nimekuita kwa sababu naona nafsi yako imeiwekwa kwenye jeneza, sanduku jeneza.
Ndio Bwana.
Ambalo ni la mtoto, naona ni ndogo, sio la mtu mzima.
Yes. Ndio Bwana.
Na hili jeneza liko ndani ya nyumba yako.
Yes.
Na Yesu anasema usipoombewa kuna mauti imeletwa kwenye nyumba, imeanza kuangamiza watu, na wewe inataka kukumeza
Ndio Bwana.
na kukuondoa.
Yes.
Kuna mtu umezika kwenye familia yako?
Ndiyo mwanangu hapa.
Yes.
Mwanao amefariki na umri gani?
Ndiyo. Miaka 19.
Miaka 19.
Ndiyo.
Kifo kilikuwa cha aina gani?
Alianza tu kujisikia baridi baridi baada ya kumpa Panado pamoja na Pilitoni, baada ya siku 3
Ukampa dawa akafariki.
Baada ya siku 3 akawapata ugonjwa ule kama anakakamaa mwili mzima
Kama degedege.
Kama degedege.
Baada ya hapo
Nikampeleka hospitali, akasema malaria imepanda kichwani. Kusema malaria imepanda kichwani, akatibiwa.
Ndio.
Nikarudi naye nyumbani.
Baada ya hapo amefariki.
Fariki mwezi wa
Baada ya kufariki unaona nini? Kuna wakati unamuona?
Yaani baada ya kufariki, yani kuna wakati nikilala usingizi, yani anakuwa anakuja, saa ingine anakuwa anambembeleza vile
Anakuja anakuambia nini?
Yani anakuwa akifika pale na
Baada ya ibada hii tutakupa watu muende nao nyumbani kwako, kwa sababu huyu mtu hajafariki.
Yes. Ndio Bwana.
Wamemchukua na wewe sasa wako njiani, na wewe kimvuli chako kwenye lile jeneza walikiweka mle.
Yes.
Na sasa unatembea una kimvuli. Hebu ruka juu, sema kimvuli changu popote walikokiweka, Sema popote kilikomezwa, Ruka juu.
Popote nikakiweka. Popote kilikomezwa.